We Kivumbi Tifu.
Bwana, mchana ushaingia ndugu yangu.
Ah, uingie wapi ndugu yangu?
Na sisi ndio tunapiga story tu hapa. Sijui tunaingia nyumba gani kula.
Ndugu yangu. Mungu mkubwa.
Kwa nini unasema hivi?
Wewe acha tu. Laiti kama binadamu matumbo yetu angekuwa na vioo, sisi wengine tungeathirika.
Mtihani, Mungu fundi kiukweli kama unavyosema. Unajua ametumia njia anayojua yeye, eh? Katumia ufundi wake kazibaziba vitu kwenye tumbo hapa, kaika kanyama, amefanya kutustiri na maana vitu havionekani. Kweli kabisa hilo jambo hilo la kumshukuru Mungu.
Yaani ndio ushautia dongo, alafu ndio ile tumboni mijami maji mingi.
Bwana.
Au ndio wale daga uono wale. Wenyewe wanaita daga uono. Unakuta wanaelea elea tu.
Mtihani.
Mtihani kweli kweli. Lakini ametustiri.
Yaani
Ndugu yangu vipi? Mbona kimya kimezidi sana?
Ya kweli. Sasa hivi ndugu yangu niko busy kweli kweli. Na busy nilikuwa nao ndugu yangu, mimi bwana kuna kabinti kidogo nimekapata.
Eh?
Kabinti kamoja king'waso wanasema ni chupa.
Bwana wewe.
Si unajua vitoto vya Tanga? Kwa hiyo ndugu yangu mimi bwana nimepata nusra, nataka nichukue jiko.
Watakuoa?
Mbona unashusha pumzi namna hiyo yani?
Ah, ni jambo la heri. Ni jambo la heri sana. Lakini kusema ukweli, mimi naona urafiki wetu utapungua kiasi kikubwa sana.
Kwa nini urafiki wewe basi?
Na sababu ya kusema hivyo. Mimi najua wanawake.
Bora shoga yangu nilivyokuona. Maana nina ubuyu umenifika hapa.
Ubuyu tena jamani, mapema yote hii.
Ubuyu shoga yangu.
Ah, nipe dada, maana wewe tena kwa ubuyu.
Shoga yetu ambaye ni shoga yako.
Nani huyo?
Sabrina.
Sabrina.
Ana kazi ya kujitangaza, oh, sijui bwana wangu, sijui nini, akanulia nyumba, sijui nini. Kumbe nyumba hata sio yake huyo bwana wake. Kicherema, sio ndo K mwenyewe amuita K.
Sio yake tena. Nyumba ni ya nani?
Nyumba sio yake, yeye kaekwa tu pale kama mfanyakazi, kama mlinzi.
We.
Upo nyonyo.
Umehadisiwa? Au umeshuhudia mwenyewe kwa macho?
Nimeona kwa macho yangu na kwa masikio yangu.
Mbona pambe?
Tena mwanaume mwenyewe kwenye hiyo nyumba kaekwa, lakini ni mwizi hatari.
Wewe, yani natamani kulia, natamani kucheka. Ila ngoja amkute shoga yetu. Maana yule anajikuta anajua sana, ni mjuaji mwenyewe.
Bado nusu afukuze kazi. Na magoti juu, nisamehe mzee wangu, sitarudia tena, sitarudia tena. Kwa habari ndio hiyo shoga yangu.
Ah, ila bwana hizi tambi ulizonipa sijui nikazisukumizie na chai.
Maana ni nzito.
Yaani sielewi. Ni nzito nzito shoga yangu, yani zimejaa iliki, sukari, kila kitu. Ila asante kwa tambi za moto moto udugu.
Sawa shoga yangu, siku nyingine sio. Haya.
Wewe ukishakuwa katika ndoa, mimi tukiwa marafiki, atahisi kabisa mimi nakupoteza.
Ngoja labda kutoa wasiwasi ndugu yangu. Mimi wewe ni swaiba wangu. Alafu sio wa jana au leo. Na mimi ni mtu mzima. Haiwezekani kwamba labda mimi wewe unipoteze, sio kweli. Tunachobugi sisi wanaume kitu kimoja. Unajua kila mmoja ana vitabia vyake, eh? Katoka navyo nyumbani kwake huko, mmekutana sehemu moja, kuna ile kusomana. Sasa ile nidhamu ya uoga ile ndio inakuja sisi tuonekane kama tuna vitabia vibaya au tunaonekana kwamba labda rafiki fulani anakupoteza, lakini kumbe si hivyo.
Ah, sidhani, kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake. Na kwa sababu hilo ni jambo la heri ndugu yangu, mimi sihitaji kwamba nikupotoshe kusema labda usioe tu kwa sababu ya urafiki wangu mimi. Hilo ni jambo zuri. Mimi mwenyewe kwa namna moja ama nyingine nimelifurahia, aidha nimelipokea na sina mamlaka ya wewe kukuzuia. Ila tu nilichokiomba kwako, urafiki wetu kusema kweli inabidi tuupunguze. Tena tuupunguze kwa kiasi kikubwa sana. Zile safari zetu za mara huku, mara kule, mara kwenye kigodoro, kwenye kijamvi. Ah, kusema kweli mimi hiyo sitaki kupata ubaya. Kuomba ndugu yangu, kama unahitaji urafiki wetu uendelee, basi mimi naomba endapo ukishakuwa ndani ya ndoa, basi sitopenda mimi nije mara kwa mara nyumbani kwako.
Ndugu yangu, wala sio na mashaka kwa hilo. Ila hili moja ulilozungumza kweli Unajua mtu akishaoa tena ile kuna ile uwezo kukaa mbali na binti, si ndio? Zile ruti kama hizo unazosema sio mara kwenye kijamvi, mara sio umeenda hivi, umenifuata usiku pale kama vile unavyokujaga go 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 tila na kurupuka au tunatoka. Kweli ile sasa hivi ile ndugu yangu tutasameana. Siwezi nikamwacha mtoto mzuri ndani nikakimbilia mziki, itakuwa sio kweli. Hilo usaiba wangu mimi na wewe uko pale pale.
Kweli eh?
Pale pale, wala huwezi kupotea.
Kweli eh?
Kabisa.
Sawa, nashukuru. Hamna shida.
Amira, shachoka. Hii kazi sio mchezo hii. Nana kiuno chote kinaniuma. Jamila mwanangu.
Be mama.
Yaani umekuja huku umefanya jambo la maana. Jana nimekaa nimefikiria kuwa wewe ulikataa kwenda kwa babako. Kwa hiyo basi mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani mama?
Nataka uende kwa mjomba wako.
Mama, kwa mjomba mimi siendi. Yaani mara unaniambia nenda kwa baba, mara kwa mjomba, inamaanisha mimi umenichoka mama.
Mwanangu, mimi sijakuchoka. Hivi wewe unapendelea maisha nilokuwa naye? Kila siku mimi niuze mchicha, mara tembele, beseni kichwani halinitoki mama Jamila mimi. Hivi kutokana na huo ujauzito wako, mara homa, mara leo umechagua kula hiki, mara mnataka kile. Mwanangu, mimi nitapata wapi hiyo pesa? Lakini Jamila, hebu nihurumie basi.
Sawa mama, mimi nitaenda, hamna shida.
Nashukuru mwanangu. Shangazi yako hana hata matatizo yule.
Mimi naenda mama, lakini sio kwamba mimi naondoka huko tena unashindwa kuja kunisalimia au kuniangalia.
Hilo hata ondoa shaka. Nitauzauza mboga, nitafanya kila kitu, nitapata tu nauli. Ah, afadhali mwanangu umenielewa. Basi sawa.
Shangazi huyo. Shangazi ni baba.
Ah, niambie huko.
Niambie shangazi, leo tutapika nini?
Swala la kula hapo. Chakula kipo ila mboga ndo mtihani.
Alafu shangazi kila siku ugali tu. Leo kwani tusipike hata pilau leo Ijumaa, leo mambo ya pilau leo.
Pilau wafaa kulitaja tu ndugu yangu. Mchele. Wewe nenda katuletee mchele.
Sawa, haina shida, mchele tu. Naenda ita mchele na nyama. Yaani leo saa 4 tu niko hapa, nisharudi tunapika mchele na nyama leo twanukiza leo shangazi.
Basi sawa, wewe nenda katuletee.
Wewe niangalizie tu mtoto, leo haifiki saa 4.
Hapana, wewe nenda naye tu mwanao.
Si shangazi, nenda naye vipi? Haifiki saa 4, leo narudi mapema.
Basi wewe mnyonyeshe. Alafu sikia nikwambie. Huko unapoenda naomba unjie nayo baba mtoto. Na maongezi naye leo.
Baba mtoto tena shangazi? Una mazungumzo naye gani?
Wewe niletee, nitajua mimi nazungumza naye nini.
Basi shangazi, tufanye siku nyingine. Kwa leo ngoja nikafanye mambo ya mchele tuje tupike. Uwe baba mtoto nitamleta siku nyingine.
Ah. Yaani kama huwezi, wewe nenda na mwanao.
Basi sawa. Nitajitahidi nitakuja naye. Lakini shangazi ungeniambia kuna shida gani?
Wewe niletee tu, na shida naye mimi.
Aya.
Njoo mjukuru.
Siku hizi umekuwa dalali, si ndio? Wa kuelekeza watu nyumbani kwa watu.
Hivyo una uhakika gani mimi nimemuelekeza nani kwanza?
Hivyo yani umetoka hapo mguu wako ukaenda kumwelekeza Guruguja nyumbani kwetu, ulikuwa na maana gani?
Una uhakika gani kama mimi nimemuelekeza?
Nina uhakika gani? Kwa sababu wewe ndio unayezungumza naye na wewe ndio unayeongea naye. Kwa yule alikuwa hakujui nyumbani kwetu. Hakujuaje?
Sasa mimi nitajuaje kama alikufuata nyuma nyuma mpaka huko kwenu unapokaa?
Anifuate nyuma nyuma mimi mzigo au nimebeba magendo huko nyuma mpaka anifuate?
Mwanaume anaweza kukufuatilia hata kama umejaliwa mzigo mdogo huko nyuma. Upo nyonyo.
Ah, sasa nisikize nikwambie. Naona wataka kuvunja undugu wa mimi na wewe. Na ukikitaka kuvunja undugu wa mimi na wewe, mimi niko radhi kuuvunja. Kwa sababu sijaununulia, sijautumia pesa, wala sijaufanyia kitu chochote. Huo utaila wako, ujinga wako na huyo guruguja wako iwe mwanzo na mwisho. Nadhani utakuwa umenielewa na maanisha nini. Sitaki upumbavu wenu.
Haya, mbona huku saizi?
Kama kwanza.
Maraba.
Nilikuwa ndo naelekea dukani hapa babangu.
Ah, sawa sawa.
Nilikuwa naelekea dukani. Baba, kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie, lakini sikupata muda mzuri wa kukuelezea.
Ndio ndio. Basi una wasiwasi wa nini?
Samahani baba, kwa sababu jambo lenyewe ni zito kidogo.
Nani tena kizito iko mwanangu?
Unajua nini baba? Mimi nimepata mchumba.
Hongera sana mwanangu, hongera. Hongera sana mwanangu. Hongera sana, jambo zuri.
Asante baba.
Mwambie aje nyumbani basi.
Sawa baba.
Hakuna shida.
Sawa. Asante. Kwa hiyo furahi sana baba. Lakini nimemfikishia hilo jambo shangazi, amelichukulia tofauti sana.
Tofauti gani tena?
Kwa nini? Yaani hahitaji hata mara moja mimi niolewe. Yaani hataki kabisa.
Mambo yake mara nyingi anapenda kuwekea vikwazo, lakini baadaye ukimuelewesha vizuri anaelewa, jambo litakwenda vizuri.
Kwa hiyo niahidi baba kwamba utaenda kuongea naye.
Familia nzima nitaongea nayo. Mwanangu utaolewa. Nimeshukuru sana kwa kuliona hili. Sina wasiwasi. Sawa.
Vipi?
Abe, poa.
Mbona kana mtu wa mawazo sana?
Hamna, sina mawazo, nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Kweli eh? Na mimi sikutaka hata kupoteza, nikasema huu ndo muda sasa.
Lile swala bwana, mimi nilifikisha nyumbani, lakini shangazi kidogo alipinga. Alisema kwamba mimi sijui nimekurupuka, sijajiandaa kuolewa, sijui na nini, vitu kama hivyo. Mbona una hema?
Sasa hapo kweli kuna heri kweli?
Heri ipo. Yaani huwezi amini, ili swala moja kwa moja nikalifikisha kwa baba. Nilivyolifikisha tu kwa baba, kanipa baraka zote, huwezi amini.
Sawa.
Na yeye ndo alonizaa mimi, kwa hiyo hamna kipingamizi tena hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia shangazi yeye aligoma, sio?
Usiwe na wasiwasi. Baba yangu weni hana shida. Hana shida kabisa, na hapa kanihakikishia. Kaniambia kwamba atamfuata shangazi ataenda kuongea naye na hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika.
Hapo sasa umenitoa wasiwasi, maana moyo wangu ulikuwa unalipuka. Nasema da, si itakuwaje. Lakini kama baba ameripitisha hilo, yani na furaha kubwa sana, natamani kama niruke nikapiga lile bati juu pale.
Kwa hiyo usijali, mke unaye na utakuwa naye na utatamba naye.
Basi sawa, haina shida, ila ungenipa karatiba kidogo ili niweze kufika nyumbani pale siku gani labda ambayo nitawakuta wazee.
Ah, kwetu sisi hakuna shida. Yaani muda wote saa yote ukitaka kuja wewe njoo.
Basi sawa, haina shida. We niache mimi nikaandae pale mzee mwenye busara zake, nimtafute shehe wa heshima. Najua hata akienda pale hawezi akanifanyia vurugu, mwisho wa siku akaja kunipotezea kichuna changu.
Haya, sawa.
Basi sawa, kwa heri.
Sawa.
Ubaki salama.
Nawe pia uende salama.
Haya.
Afadhali kaka umerudi.
Vipi, mbona hivi?
Sio Sabrina. Kanikuta huko njiani kanitukana, kanichamba kisa Guluguja.
Zakia mdogo wangu. Hivi ni masaa mangapi mimi na wewe tujaonana? Unashindwa hata kunisalimia?
Samahani kaka, shikamoo.
Ah. Yaani siku hizi umekuwa jeuri kweli mdogo wangu. Yaani unatokea huko sura umeikunja utafikiri unakamuliwa jipu yani. Si nini kitu gani?
Kanikuta njiani kanichamba, kanitukana kisa Guluguja. Akaenda kwao.
Sasa Guluguja akipafahamu kwao kuna matatizo gani?
Sio shida, sio tatizo, ila mimi sijamuelekeza.
Kwa hiyo ndio nafika hatua wewe unachukia, eh? Mpaka unaongea hayo yote.
Ndiyo nimechukia. Kuanzia leo ndugu mimi na yule sitaki, na urafiki pia siutaki, na hapa tuame.
Alafu usichoelewa, huyo Sabrina unayemzungumzia wewe ndio mwenye huu mji hapa. Sisi tumehifadhiwa tu hapa mdogo wangu. Hebu fikiria kama tutafukuzwa hapa. Wewe una pesa ya nani ya kwenda kupanga sehemu? Kwa hiyo naomba ubadilike. Uwe mnyonge, tena utulie kabisa. Unafikiri ni nani leo hii ambaye mwenye moyo kama huo anaweza katoa nani sehemu yake kama hivi mkaishi hapo bure? Kwa hizo hasira zako mdogo wangu, muda mwingine huo unaangalia. Sawa sawa?
Sawa kaka.
Naomba yani ulifanyie kazi hilo. Nisisikie tena unakorofishana naye Sabrina, sawa?
Huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. Huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Uenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.